Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Awali ya yote, nami nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha sisi sote kutupa nafasi ya kuweza kufika mahali hapa, na niwatakie heri ya mwaka mpya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha maoni na ushauri wa Chama cha Mapinduzi kuhusu miswada ya sheria iliyosomwa kwa mara ya kwanza tarehe 10 mwezi wa 11 2023 kwenye mkutano wa 13 kikao cha 10 cha Bunge la 12. Mheshimiwa Mwenyekiti, maoni na ushauri wa CCM unawasilishwa katika miswada ifuatayo. Ya kwanza ni mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2023. La pili ni mswada wa sheria ya vyama vya siasa wa mwaka 2023. Ya tatu ni mswada wa sheria wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa mwaka 2023. Nne, mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi kinampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuridhia kufanya maboresho ya sheria iliyopelekea miswada hiyo kusomwa kwa mara ya kwanza bungeni tarehe 10 mwezi wa 11 2023. Hatua hii ni utekelezaji wa 4R za Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Chama cha Mapinduzi kinaipongeza Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria kwa utaratibu mzuri iliyouweka wa kukusanya maoni kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wamewasilisha na wanaendelea kuwasilisha maoni yao kwa uwazi na kwa huru. Chama cha Mapinduzi kinakubaliana na mapendekezo ya vifungu vilivyowasilishwa katika miswada hiyo. Na aidha, katika nia ya kuboresha, Chama cha Mapinduzi kinatoa maoni na mapendekezo yafuatayo. Moja, utaratibu uliotumika wa kuzichukua ibara za katiba kama zilivyoainishwa na kuziingiza katika miswada ya sheria hizi ni njia sahihi ya kuhakikisha kwamba sheria hizo hazipingani na katiba ya nchi. Hivyo utaratibu huu uendelee kuzingatiwa. Pili, muda unaopendekezwa katika miswada ya sheria mpya ya Tume ya Uchaguzi kukutana mara 4 kwa mwaka na wakati wowote inapohitajika. Ni muhimu eneo hilo liangaliwe upya ili kupunguza gharama za uendeshaji wa chombo hicho. Tatu, kwa kuwa taifa letu linakabiliwa na changamoto ya wapiga kura kushindwa kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura zao siku ile ya uchaguzi, na changamoto hiyo hadi sasa bado haijapatiwa ufumbuzi wa kisheria. Ni muhimu kwa mswada wa sheria ya Tume ya Uchaguzi kuanzisha idara au kitengo mahususi katika muundo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambacho kitakuwa na jukumu la kutoa elimu kwa wapiga kura. Nne, moja kati ya eneo jipya katika mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ni kuanzishwa kwa sharti lenye kumtaka mgombea yeye mwenyewe kuchukua na kurejesha fomu ya uteuzi. Hii inashauriwa kwamba sharti hilo lirekebishwe, badala yake chama au wakala wa mgombea aruhusiwe kumchukulia mgombea wake, isipokuwa kwamba fomu hiyo ni lazima irejeshwe na mgombea mwenyewe. Tano, ingawa mahakama Imeruhusu wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, manispaa na majiji kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Hata hivyo, inapendekezwa kwamba watendaji hao sio lazima kwa sheria kuwataja waziwazi. Sita, mojawapo ya sharti jipya linaloanzishwa chini ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa ni kukitaka chama cha siasa chenye usajili kamili kuweka kwenye katiba yake kifungu kinachoelekeza kuwa na sera ya jinsia na ujumuishi wa makundi maalum. Chama kinapendekeza kifungu hicho kiboreshwe zaidi kwa kuongeza sharti la kikatiba chama cha siasa chenye usajili kamili kuweka katika katiba yake kifungu chenye kuainisha pia itikadi yake. Saba, muda wa siku 30 unaopendekezwa kwa chama cha siasa kuwasilisha ripoti ya marejesho ya gharama za uchaguzi katika chaguzi mdogo ni mchache mno. Inashauriwa muda huo uongezwe hadi kufikia siku 60. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninipa dakika 20, lakini nimetumia muda mfupi kuwasilisha maoni na ushauri wa Chama cha Mapinduzi kama ambavyo nimewasilisha. Nashukuru sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.